Ongezeko la visa vya ujambazi limefanya kuandaliwa mkutano wa vyombo vya usalama, wafanyabiashara na gavana wa kaunti hii ya Trans Nzoia ili kutafuta suluhu. Baadhi ya wafanyabiashara wameuawa mjini Kitale. Katika mkutano huo iliafikiwa kuwa wafanyabiashara watapata huduma za bure za kupeleka pesa benki.
Wakati kuna pengine kupeleka pesa kwenye benki, tumesema kwamba sisi tuko tayari kutoa escort ya free, ya bure kwa wafanyabiashara wasitoke na pesa wenyewe kwenda pale kwenye sehemu za kuweka hizo pesa.
Kamera za CCTV zimeonyesha mbinu wanazotumia majambazi. Majambazi hao hujidai ni waendeshaji bodaboda ili kufaulisha mipango yao. Sasa idara ya usalama imetaka waendeshaji bodaboda wote wanaoingia au wataokuwa mjini wasifunike nyuso zao.
Hao bodaboda wakora wanavaa mask, wanavaa helmet, wakiingia kwa duka ama kwa supermarket na kunyang'anya watu. Na tunataka kutoa onyo kali. Tumeweka mikakati ya kutosha, wakora wajue ya kwamba siku zao zimeisha.
Katika muda wa mwezi mmoja, wafanyabiashara tatu wameuawa huku zaidi ya shilingi milioni 7 zikiibwa. Ili kuwaondolea hofu wafanyabiashara, zaidi ya maafisa 100 wa usalama watakuwa wakipiga doria ndani na nje ya mji wa Kitale.
So mambo ya license, insurance, helmet, reflector jacket, vijana wetu kuandikiwa kwenda kotini, sisi kama viongozi hatukuafikiana na kitengo ya usalama kufikia hapo. Ilikuwa ni maneno ya identification number ambayo ni ya stage, na nguvu yetu kama kiongozi tuko na nguvu kwa ile stages, maana chairmans wetu ndio wanajua members.
Naye Gavana George Natembeya ameilaumu mamlaka ya IPOA kwa kutatiza uhuru wa maafisa usalama katika kukabili majambazi.
Kuna mkora amekuja na bunduki akapiga mwananchi na akakufa. Sasa kama IPOA inasema kwa mtu akikuja namna hiyo, wewe mfanyie the sign of the cross, itafanyika kweli? Haitafanyika. Na wakati mwingine mimi husema IPOA pia watafute nafasi pia waingie katika mazingira ambayo polisi wanafanyia kazi. Kama kule mimi nilikuwa kule Kwale Kerio Valley, nilikuwa nawaambia wakuje siku moja, twende tulale kwa handaki na hao siku moja. Tupigwe marisasi usiku mzima tuone kama wataongea vile wanaongea namna hiyo.
Kwa sasa wameombwa kutoa taarifa muhimu kuhusu hali yoyote inayotishia usalama. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.